Kuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli.
Mstari mdogo wa kwanza hadi wa nne. Na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi,
Ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
katika miti iliyopo
Katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea wao walitaka furaha,
katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko na waliotuonea
wao walitaka furaha.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Nukuu inamalizika kwa kusema nasi tukasema, walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema nasi tukasema, tukawajibu tukasema,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, Mzee Wilbrod Slaa, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi kwa nini wimbo wa Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Watanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema mosi, kazi iendelee. La pili, mama.